Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili shambulizi la sumu nchini Syria. Upinzani unailaumu Urusi na serikali ya Syria kufanya shambulizi hilo, madai ambayo wote wamekanusha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema gesi ya sumu ilivuja baada ya ghala la silaha la waasi kulipuliwa na shambulizi la anga la serikali ya Syria. Wagombea wa urais nchini Ufaransa wakabiliana kwenye mdahalo wa televisheni ikiwa ni chini ya wiki 3 kabla ya kuandaliwa duru ya kwanza ya uchaguzi. Mdahalo huo kwa mara ya kwanza uliwaleta pamoja wagombea wote 11. Marine Le Pen na Emmanuel Macron wanaongoza katika kura za maoni. Duru ya kwanza ni Aprili 23, wakati ya pili itakuwa Mei 7. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameahidi leo kumteua waziri mkuu mpya ndani ya kipindi cha masaa 48. Akiyahutubia mabunge yote mawili, Kabila amewataka wanasiasa kuendeleza mazungumzo ya kumtafuta kiongozi atakayejaza wadhifa wa rais wa Baraza la Taifa la kufuatilia makubaliano ya Desemba 31 ambalo linafafanua ugawanaji wa mamlaka kati ya upande wa serikali na upinzani. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anazidi kukabiliwa na shinikizo la kumtaka ajiuzulu. Wito wa karibuni umetoka kwa chama maarufu cha wafanyakazi kilicho na mafungamano na chama tawala ANC. Hii ni baada ya mabadiliko ya wiki iliyopita ya baraza la mawaziri yaliyokosolewa vikali. Na Gambia inakamilisha leo kampeni za uchaguzi wa bunge ambao utakuwa wa kwanza tangu kuangushwa aliyekuwa rais wa muda mrefu Yahya Jammeh. Kuna matarajio makubwa kwamba wabunge wapya watalisafisha bunge ambalo wakati mmoja lilitumiwa tu kama chombo cha Jammeh.